Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sahibi alwajhi alanwar wa jabini alazhar Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Waislam, makamu ni makubwa sana kwangu, hususan tukiwa mbele ya mashekhe wa mashekhe zetu kiongozwa na Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, mbele ya mashekhe wetu mbalimbali kina Sheikh Ba Hassan na wengineo waliotajwa na ndugu yangu Muhammad. Kusimama mbele yao kwa hakika bila ya ruhusa yao isingekuwa vyema, lakini kwa kuwa wametupa ruhusa tusimame, tutasimama kwa kutekeleza amri hiyo na kuitikia mwito huo, kwa sababu wao ndio waliokuwa wanatufunza daiman kwamba almar'u bikamalihi la bijamalihi, almar'u biadabihi la biathwabihi, walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi. Na sisi tumesimama angalau tuchume katika zile adabu za kuwaheshimu mashekhe zetu na mashekhe wa mashekhe zetu. Ndugu zangu, hafla hii inapohudhuriwa na ulama kama hawa ni pambo la majalis kama alivyosema mtangulizi wangu, na kuwepo kwako Sayyidi Sheikh Ahmad Ahmad Badawi ni qimmatul aliya au qimmatul ulya, na ni tuhfa ya majlis haya, na sisi huwa tunapambika zaidi wakiwepo watu kama nyinyi. Kikao hiki naomba kwa dakika chache nitumie lugha ya wanavyosema fusaha na bulagha, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban saghiyatan linastami'a alhadith min fami rasulillah. Hadithi ambayo nimependelea kuingia nayo katika kikao hiki ameisimulia Abi Yahya Suhaib ibn Sinan. An Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min idha au in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Rawahu Muslim. Hadithi hii ina mafunzo makubwa sana katika ulimwengu wa watu waliokata tamaa. Hadithi hii ndiyo uzuri uliowapamba Waislamu wanaoshikamana na hadithi hii, na hadithi hii ndiyo majanga kwa wale watu ambao wakipatwa na mambo hubabaika kwa hofu yao ya kupatwa na mambo, ikawa zaidi ile hofu ni matatizo kuliko yale matatizo yaliyowapata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii alitupa mwangaza na mwelekeo mkubwa sana. Anasema ajabu ni jambo lenye kupendeza, amri na mambo yanayomsibu Muislamu kwake yeye yote yana kheri. Akipatikana na jambo zuri hushukuru, ikawa kheri kwake, na akipatikana na lisilomridhi hushukuru na kusubiri, pia ikawa kheri kwake. Na hakuna mambo haya kwa mtu yoyote isipokuwa kwa Muislamu. Mwingineo akipata maradhi huuliza, mbona mimi nafanya mazoezi siku zote? Mbona siku zote naenda checking kwa Wahindi kule India, napigwa fuhusati zile, naenda kwa wadaktari wa Kijerumani, naenda Ulaya, naenda wapi na wapi, why me? Mbona nimepatikana na haya?
Waislamu hawana mwelekeo huo wala tabia hiyo. Yeyote anayepatikana na jambo ushukuru likiwa kheri na usubiri ikiwa shari. Anatufundisha Al-Arifu Billah Abu Ishaq, siku moja alipotoka kwenda zake haji mashian, mmoja katika wasafiri akakutana naye njiani, anamuuliza, mbona nakuona kama unasafiri safari refu lakini unakwenda kwa miguu? Ila aina ya Aba Ishaq, unakwenda wapi kwani? Akamwambia, ila alhajj, natoka na kwenda zangu hija. Ibrahim ibn Adham Abu Ishaq akamuuliza, aina arrahilatu walmasafatu bainaka wa baina makkata tawila, mbona unakwenda kwa miguu na masafa ni marefu sana kati yako na Makka? Yule bwana yuko juu ya kipando. Ibrahim ibn Adham radhiyallahu anhu rahmatullahi alayhi anatembea kwa miguu. Anamuuliza, masafa ni marefu, kwa nini huchukui kipando? Sikiliza jibu la waliofahamu hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, alafu na wewe iweke mbele ya macho yako uone umepungua wapi. Anamwambia, ya hadha amami marakibu kathiratun la taraha, mbele yangu kuna vipando vingi lakini wewe huvioni. In nazalat alayya musibatun rakibtu markaba sabr, nikipatwa na janga lolote la balaa mimi hupanda kipando cha subra. Wa in halat alayya na'matun rakibtu markaba shukr, na kukiwa na mambo yoyote ya furaha na neema hupanda kipando kinaitwa shukri. Wa in nazala alayya qada'un rakibtu markaba ridha, na kukishuka juu yangu maamuzi yoyote kutoka kwa Allah hupanda kipando kinachoitwa ridha. Kwa hiyo hali zote mimi nina vipando vyake. Yule bwana alimwambia nini? Sir ala barakatillahi ya imam fa anta arrakibu wa ana almashi, nenda zako kwa baraka ya Allah ewe imam, kwa hakika wewe ndiye uliye juu ya kipando, mimi naijiona niko juu ya kipando, kumbe ndo natembea. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu waumini peke yao ndio wenye mambo haya ya kupendeza ya ajabu. Akipata zuri ushukuru, akipata lisilo zuri pia usubiri na ikawa kheri kwake. Ukienda kwa daktari akikupima, akikukuta una mtihani miongoni mwa mitihani ya maradhi, usipige kelele mpaka akili ikabadilika ukashtua na wengine wengine walio wazima wakapata maradhi kwa sababu ya maradhi yako. Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenipa hili nami nimepokea, na kama alivyotufundisha Mtume na kushukuru kwa hili. Urwa ibn Zubair radhiyallahu an alipokatwa mguu akasema, ya Rabbi, umenipa miguu miwili, umechukua mmoja umenibakishia mwingine. Falakal hamd ala ma abqait, falakal hamd ala ma akhadht, ule uliochukua na kushukuru, ule unibakishia na kushukuru pia. Hivi ndivyo wanavyotranslate Waislamu wanaomjua Mtume mafundisho yake. Huenda kwa kukupa maradhi, kwa kukupa mtihani, amekupa sio amekunyima. Ataka haramak, haramaka fa atak. Mara nyingine Allah anakupa unaliona ni janga, kumbe ndani yake kuna kheri. Unajua, mmoja katika wasemaji aliwahi kusema, qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in azumat wa yabtali Allahu ba'dha an-nasi bin-ni'ami. Kuna wakati Mwenyezi Mungu huwaneemesha watu kwa balaa, na kuna wakati wengine Mwenyezi Mungu huwapa watu mtihani kwa neema. Ndivyo hadithi hii inavyotoa sheria kwamba lazima katika huu ulimwengu tutapata mitihani, lakini mitihani tuipokee, tuipokee kwa njia za kushukuru na kusubiri. Napokuja Markazu Salihin, Namkumbuka almarhum mzazi wao Sheikh Muhammad Uthman, namna alivyokuwa yukafih katika sabili ya dawa. Na pahala hapa ni pahala patakatifu kwa sababu ni pahala palipokuwa na elimu. Hawa watoto vijana waliofunga vilemba na wengi wao wakiwa talabatul ilm, mustakbali wao unavyoonyesha ni very bright future, mustakbalun wadhi aliyoasisi mzee huyu, lakini ameenda subra aliyokuwa nayo na hali alizokuwa nazo, leo matunda haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko anampelekea, kwa sababu yeye ndo dala ala khair, ndo muasisi wa hivi vitu. Subhanallah, ukiwa katika uwanja huu wa da'wa, balaa huwa nyingi sana, mitihani huwa mingi sana. Iyaka thumma iyaka, daia yeyote asije akaidharau neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa, kwa sababu ya kuangalia barabarani akamuona mwenzake asiyekuwa yeye, maisha yake namna yalivyo, akijitizama na yeye anaona mimi kumbe niko kwenye upuzi, wakati yeye ni hamilul Quran, wakati yeye ni muallimu nnas alkhair, ambaye Mtume katika hadithi ya Abi at-Tirmidhi aliyoizungumza an Abi Umama, Mtume anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa ardihi hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahr la yusalluna ala muallimi nnas alkhair. Wote malaika, wote wanadamu, wote wa mbinguni, wote wa ardhini, mpaka samaki, mpaka wadudu, wanamsalia na kumwombea mwenye kuwafundisha watu kheri. Iweje wewe unajidharau kwa kumwona mtu mwingine unadhani ameneemeshwa kuliko wewe, mpaka ukaacha dawa, ukaacha msikiti, ukaacha kufundisha, ukaacha kuibeba risala ya Bwana Mtume Muhammad, mirathi yake. Hii ni mirathi ya Mtume. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na dua anasema, Allahumma ij'al ad-dina qawaman waj'al Aba Hurairata imaman, ijalie dini imesimamia mambo yake kwa madhubuti, na mjalie Abu Huraira awe imamu katika mambo ya dini. Mwangalie nani aliyepokea hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad. Alafu tizama alivyokuwa anapita, kheri hii hakuipendelea kwa nafsi yake tu. Alipita siku moja sokoni, akaona watu wameshughulika na dunia, asema mali arakum munhamikin tabi'una wa tashtarun bainama tarikatu nabii tuwazza fi masjidihi baina ahli, mbona mnakuoneni mmeshughulika na mambo ya dunia, huko kuna ugavi walichokiacha Bwana Mtume, mirathi yake watu wanagawana msikitini. Kwani mmeshughulika hapa, mwendi kuchota na nyinyi kinachogawanywa huko? Watu wakaondoka kwenda msikitini. Walipofika wakaona watu kama sisi hapa wanamtaja Allah, wanamsalia Mtume, wanasoma Qur'ani, wanafanya dhikri. Wakageuza wakarudi, mbona umetudanganya? Hatukuona chochote kinachogawanywa. Kwa mmeona nini? Raaina unasan yadhkuruna Allah yatluna alquran, hao ndo tuliona. Asema fadhaka tarikatul Mustafa, hicho ndicho alichokiacha Mtume Muhammad. Kwa nini uwe na shida wewe Muislamu ya yale yanayokukuta mpaka uonyeshe babaiko, wengine waharibikiwe na dini kwa kukuona wewe umebabaika, wakati wewe ndio ulikuwa uwe ni kudwa kwa wengineo. Kuna watu leo wameacha misikiti kwa sababu ya sisi kuwaonyesha mfano mbaya wa kutokuwa na sumud na tawakkul na uhakika wa kuenea katika lile ambalo Mtume ametufundisha. Maneno mazito Mtume anasema Muislamu anatakiwa awe hivi. Ndugu zangu, sina la kuongeza juu ya maneno ambayo yatazungumzwa hapa kabla sijayasikia. Napenda kwa wakati huu mchache nasaha hii niipeleke kwa ndugu zangu wasimamizi wa Madrasatu Salih, Markazu Salihin, yeye na ndugu zake, kwamba wala tahinu wala tahzanu Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Na mimi ni mwanadawa, nafahamu araqil na mashakili yanayowapata wanadawa wowote, kwa sababu miba inayotuchoma sote, la yaarifu shaukata illa man yukabiduha wala sa'bata illa man yuaniha. Hayo yote yanatukuta tunajua, na kuendesha markazi kama hizi kuna araqil na suubat, lakini na daraja zinapanda kwa sababu ya hayo mambo, na ibtilaat zote ni neema, na Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa kwa wema na atatulipa faraja na sumud tulikuwa nazo, tufikie katika bandari salama kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala nabi.